Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan 17, niko na Zompa lakini nipo na oil chafu. E bana, kuna brother ambaye yeye alikuwa anafanya shughuli zake za utafutaji kwenye mgodi wa Chunya. Alipata shida kidogo, sasa hivi ni mlemavu wa mguu, alidondokaga na kifusi miaka ya nyuma kidogo iliyopita. Lakini mke wake anamfanyia vitu vya ajabu huyu jamaa. Jamaa kuna vitu ambavyo tayari alishavitengeneza, alikuwa sijui na nyumba tatu, maduka nini. Mwanamke kwa kuwa mume wake sasa hivi ampata tatizo hapo kitandani, anaanza kuuza vile vitu taratibu, mara anaingia sijui nini, anamdanganya danganya, alafu ana mtu mwingine wa pembeni, sijui umenipata, ambaye anatumia naye zile pesa ambazo jamaa amehangaika kuzitafuta mpaka amepata ulemavu. Usiku huu tumeenda tumemkuta kwa huyo mshikaji, umeona, alafu anauliza eti sasa sijui nini, mimi simtaki, simpendi, sijui nimpeleke wapi mlemavu. Wewe sasa mwanamke wenyewe yani wanawake kuna wanaume, kama unajua mtu kabisa amepata tatizo ambalo wewe huwezi kuendelea kuwa naye, kwa ajili gani usimwambie ukweli?
Kuliko kwanza kukaa unaanza kuuza vitu vyake vya ndani.
Kaka, yaani mtu anauza nyumba.
Da.
Aise.
Muuzia nyumba yake mtu kapata umuuza.
Da.
Sawa mwanangu. Mimi kwanza hata sijui niongee nini kutoka kwamba mimi amenitibua sana yule demu mwanangu.
Oa, mimi bado kidogo yule demu nimpige huyo. Oa, mgeniacha ujue wanangu.
Sema yule demu alikuwa sikia, yule alikuwa kajitegeza.
Tukamala kutia makofi.
Unasoma?
Eh.
Yaani alikuwa kajitegeza ila da.
Kwamba tumpige akatushtaki.
Yaani leo imeniuma mimi mwanamke mwenye dharau mwanangu yani.
Yaani sikia, jamani, mlemavu wa mguu lakini anamfanyia vitu ambavyo havieleweki kabisa. Yaani sijui inakuwaje mwanangu, wanaume kwa wanawake, mbona mnafanya vitu vya ajabu ukizingatia ni miezi ya toba kwa dini zote, eh? Yaani kabisa
Alafu yule mchizi, yani eti yule mchizi tunamkuta pale ndani tunamuelekeza, anakwambia sasa mimi ningefanyaje? Eti mtu ananizingatia ananipa hela maisha. Oa, watoto wa kiume mwanangu, like serious.
Kwa inauma sana mwanangu. Yaani inauma sana sana sana.
mkasa ni hata natamani siuposti, maana sijui kwa kama maneno akaja kuwa mengi.
Asema unajua nini? Wewe post. Post kwa sababu ili watu wajifunze mwanangu. Unajua sisi hapa tuna matukio kama haya hapa tunaelimisha watu. Kwa hiyo post mwanangu.